حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ahibati fillah, anwani ya khutba yetu ya leo ni durus wa ibar min surati Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Durus wa ibar, masomo na mazingatio ambayo kwamba tunayapata katika surati Yusuf kwa kupitia kisa adhimu ambacho kwamba amekieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hii. Mwenyezi Mungu ametueleza visa katika Qur'ani, lakini katika Surat Yusuf mwanzo mwanzo akatuambia nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, sisi tunakutolea visa vizuri. Sasa hapa penye ahsana alqasas, hivi kisa kilichokuwa kizuri zaidi katika visa vilivyotolewa katika Qur'ani ni kisa kipi? Maulama wamekhtalifiana. Wengine wamesema ni kisa cha Sayyiduna Yusuf alayhi salam, kwa sababu maneno haya yamekuja mwanzo mwanzo wa Surat Yusuf. Wengine katika maulama wakasema bali ni kisa cha Sayyiduna Musa, kwa sababu katika Qur'ani hakuna kisa kiloelezwa kwa wingi kama kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam. Na si mbaya tukivikusanya vote viwili tukasema vote ni ahsanul qasas. Na kwa nini tuseme vote ni ahsanul qasas? Kwa sababu kuna tanasub, mafungamano ya kimaajabu kati ya visa hivi viwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Surat Yusuf katika mwaka wa huzn, ili tupate kujua kwanza fadhila yake na kwa nini tumehusishia khutba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Surat Yusuf mwaka wa huzn. Mwaka wa huzn ni mwaka ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika dhiki hali ya juu baada ya kufiliwa na mke wake Sayyidatuna Khadija na kufiliwa na ammi yake Abu Talib. Na ndio maana maulama wakatuambia yoyote yule atakayekuwa na hamu na ghamu na dhiki na huzuni akaisoma Surat Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea huzuni kama ile, kama vile alivyopewa taslia na kitulizo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Amul Huzn kwa kuteremshiwa Surat Yusuf. Maulama wanatuambia ma qara'aha mahzunun illa surriya bih, hakuna yoyote ambaye kwamba ni mwenye huzuni ataisoma sura kama hii isipokuwa atapata furaha na huzuni yake itamuondokea. Unasikia dhiki, una huzuni zimekujaa, katawadhe, kaa, elekea kibla, shika msahafu, soma Surat Yusuf, lakini kwa ikhlas. Mwenyezi Mungu hajaribiwi, eh? Sijasema ngoja nikajaribu nione kama itaniondolea huzuni, haitaondoka.
Isome kwa yakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniondolea huzuni. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Tumesema ahsanu alqasas vinaweza kuwa vote viwili. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Surat Yusuf utaona aya hii imetaja qasas, lakini la maajabu hii sura haikuitwa Suratul Qasas, imeitwa Surat Yusuf. Na ukienda kule kwengine utapata kuna sura nzima imeitwa Suratul Qasas. Aliyozungumziwa ndani nani? Aliyozungumziwa ndani ni Sayyiduna Musa alayhi salam, haikuitwa Surat Musa. Hii iliyotaja Qasas haikuitwa Suratul Qasas, imeitwa Surat Yusuf. Na ile iliyopewa jina la Suratul Qasas haikuitwa Surat Musa. Ndio maana tukasema kuna tanasub, kuna mafungamano kati ya sura mbili hizi. Ukifuatilia visa hivi viwili utaona kuna kuoana katika mambo mingi sana. Tataja baadhi kwa sababu si lengo la khutba. Lengo la khutba ni masomo na mazingatio ndani ya Surat Yusuf. Ukimwangalia ama ukiangalia Surat Yusuf utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia baba, mzazi wa kiume. Ukiangalia kwenye Surat Yusuf ukimtafuta mama utapata shida, anazungumziwa baba. Kule kwenye Suratul Qasas anazungumziwa mama, mamake Sayyiduna Musa alayhi salam. Mtu aweza kujiuliza mama yuko wapi huku na baba yuko wapi huku? Kana kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia wewe unatakikana urakiz, uconcentrate kwa baba huku kwa Surat Yusuf na kule katika Suratul Qasas kwa mama. Ukimwangalia huyu ni mtoto ambaye kwamba amepata mapenzi kutoka kwa babake Sayyiduna Yaqub, na huku ni mtoto ambaye kwamba amepata mapenzi kutoka kwa mamake Sayyiduna Musa alayhi salam. Ukimwangalia mtoto huyu utapata ametiwa katika maji, wa alquhu fi ghayabati aljub, katika kisima, na huku Sayyiduna Musa alayhi salam, fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, naye pia katiwa katika maji. Sayyiduna Yusuf alayhi salam, waliokuwa sababu ya yeye kuwa mbali na babake ni ndugu zake, na Sayyiduna Musa aliyekuwa sababu ya yeye kurudi kuwa karibu na mamake ni dadake, ukhti yake. Waqalat li ukhtihi qussi. Sayyiduna Yusuf alayhi salam aliishia katika kasri ya Azizu Misra, kiongozi wa Misri, na Sayyiduna Musa alayhi salam aliishia katika kasri ya kiongozi wa Misri ambaye kwamba ni Firauni. Huku Firauni anaambiwa na mke wake Sayyidatuna Asiya, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, anaweza kutufaa huyu ama tukamchukulia kama mtoto. Na kule Azizu Misra anamwambia mke wake, akrimi mathwah asa an yanfa'ana au natakhidhahu wal. Maneno yale yale aliyosema Sayyidatuna Asiya ni yale yale aliyosema Azizu Misra, na kuna miaka mingi kati yao. Shona tanasub, eh? Na zipo nyingi, si maudhui ya khutba yetu leo. Kwa hivyo kuonesha kuna kuoana sana kati ya visa hivi viwili, kisa cha Sayyiduna Yusuf alayhi salam na kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam. Kwa hivyo tuweza kusema vote ni ahsanul qasas. Nini masomo tunayoyapata katika Surat Yusuf? Kwa hakika masomo ni mengi, haitoshi khutba moja wala kumi, lakini tutajitahidi tuimalize yote biidhnillah, yale masomo muhimu muhimu, na yote ni muhimu katika khutba yetu ili sipate kuendelea. Sayyiduna Yusuf mtoto mdogo amepata kuona ndoto, ndugu zake wanamhusudu kwa kupitia ndoto kama ile. Baada ya kupata daraja kwa babake, baba baada ya kujua huyu atakuwa na sha'na, atakuwa na cheo, atakuwa ni mtumi, maskini anapata mtihani, wanataka kumuua, wanamuingiza katika kisima. Akitoka hapo anauzwa, anakuwa mtumwa. Baada ya hapo anapata mtihani kule katika nyumba ya Azizi, mke wake anamtaka.
Baada ya hapo mtihani mwingine wa sijin, anaingizwa katika jela. Angalia mitihani baada ya mitihani, kana kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Makureshi watakuchimba ama watakuchimba kufanyia makaid, vitimbi na vituko, usifanye wasiwasi. Hata hayo alifanyiwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam, lakini mwisho alikuwa nani? Alikuwa Azizu Misra, alikuwa ni kiongozi wa Misri, kuonesha kuwa mitihani kila inapokuwa ni mingi na malipo yanakuwa ni makubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna idhamal jazai min idhamil bala, malipo makubwa ni kutokamana na mitihani mikubwa. Kila unapopewa mitihani mizito zaidi, na malipo unayopata ni makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zake wanamhusudu, wanasema Yusuf la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, huyu Yusuf na ndugu yake Binyamin wanapendwa zaidi na baba yetu kushinda sisi. Sayyidina Yaqub alikuwa na wake wanne, mke wa nne ndo alomzaa Sayyidina Yusuf na Binyamin. Hawa wanapendwa zaidi na baba yetu, ahabu ila abina minna wa nahnu usba. Kwa hivyo wakaanza wivu, wakaanza hasad, kwa nini hawapendwe zaidi? Anapendwa zaidi kwa sababu baba ashaona alama za nubuwa kwake, na juu ya hilo ni mtoto mdogo. Siku zote mdogo hupendwa zaidi na mzazi. Na aliulizwa mmoja katika mamama, nani katika watoto wako nampenda zaidi? Akasema maridhuhum hatta yushfa, mgonjwa wao mpaka atakapopata shifa. Wa ghaibuhum hatta yaud, na yule ambaye kwamba hayupo yuko nje mpaka atakaporudi. Akasema wasaghiruhum hatta yakbur, na mdogo wao mpaka awe mkubwa. Kawaida mtoto mdogo hupendwa zaidi, lakini ikawa ni ishu kadhia, kwa nini hawa wanapendwa zaidi? Na angalia tatizo, Sayyiduna Yusuf alayhi salam hakuchukiwa na ndugu zake kwa sababu ana mapungufu. Hili ni somo takana tulipate hapa. Yaani mara nyingine unaweza kuchukiwa na ukapigwa vita kwa sababu ya mazaya na mazuri uliokuwa nayo. Sayyiduna Yusuf ni mzuri zaidi. Sayyiduna Yusuf ana siri, huyo ameandaliwa. Sayyiduna Yusuf ana mazuri, kwa hivyo tutamchukia. Kwa hivyo unaweza kuchukiwa kwa mazuri uliokuwa nayo, si kwa aibu. Taib, nini tufanye ili tupate intibah na tension ya baba yetu? Huyu lazima tumweke kando, tumuondoe hapa. Uktulu Yusuf. Angalia fikra za kishaitani, Muueni Yusuf au trahuhu, ama nendeni kamtupeni mbali huko katika majangwa, apambane na wanyama wa mle. Mkifanya hivyo, yakhlu lakum wajhu abikum, mutapata tarkizi, tension ya baba yenu mutaipata, baada ya kuwa yeye yuko mbali, ashakufa, ashamezwa, ashaliwa huko na wanyama. Lakini subhanallah, siku zote katika kikundi, hata kama watu wako wengi, hakosekani japo mmoja mwenye dhamiri, japo mmoja ambaye kwamba ana huruma japo kiasi. Anawaambia wenzake, la taktulu Yusufa, mmoja katika ndugu zao, msimuweni Yusuf. Taib, tumfanyeje? Alquhu fi ghayabati aljub, mtupeni katika kisima. Yaltaqithu ba'du sayara, ataokotwa na baadhi ya misafara inayopita. Wakipita hapa watakuja, watamchukua, watakwenda naye mbali safari yao. Kwa hivyo atakuwa yuko mbali, atakuwa hatujamuua na amekuwa mbali na baba yetu. Ni rai kidogo hafifu kuliko ya kuua, lakini haimaanishi ni kwa ndo ana wema na ndugu yake kiukamilifu, kwa sababu wanaweza kumtupa katika kisima na kusipite msafara, akakosa mtu wa kumwokoa Sayyidina Yusuf alayhi salam. Wanapanga. La maajabu ni kwa wao wanapanga, wanasahau kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapanga yake. Wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu ndo muweza. Wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuhifadhi. Wanaona kuwa wao wakiamua kumaliza mtu wanaweza kumaliza, wakiamua kumpoteza mtu wanaweza kupoteza. Si ndo lugha anazotumia baadhi? Nitamuonesha, nitamuondoa mbele ya uso, nitampoteza.
Hatakuwa na sehemu. Wewe nani? Alqadiru huwa Allah. Unajisahau kuwa ni mwanadamu tu na dhaifu. Wanapanga kumaliza na kumwondoa Sayyidina Yusuf, wanakwenda kwa baba yao. Ya abana, ambia la ta'manna ala Yusuf, kwa nini sisi hutuamini kwa Yusuf? Kwa nini sisi hutuamini kwa huyu Yusuf tukimtaka kwenda kucheza na sisi? Wa inna lahu lanasihun. Angalia maneno yalivyokuwa mazuri, na sisi tumtakie mazuri, ni mukhlisun, tuna ikhlasi na yeye, hatuwezi kumdhuru. Lugha ya Qur'ani inajulisha kuwa si mara ya kwanza wao kwenda kumtaka Sayyiduna Yusuf, zilikuwa zishatokea mara kadhaa. Kwa hivyo sisi twaomba tutoke naye, turuhusu, arsilu maana yartaa wa yalab, mtume pamoja na sisi, mwache ende kacheze. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamuhifadhi. Tunapata masomo kadhaa hapa. Somo la kwanza, mtu anaweza kukujia na sura ya uzuri, ana inna lahu lanasihun, inna lahu lahafidhun, sisi tutamuhifadhi, sisi hatuna nia mbaya na yeye. Ndo picha walokuja nayo, lakini kipi kilokuwa ndani mwao? Kumua, kumaliza. Kwa hivyo anaweza kukukabili mtu kwa picha nzuri ya nje, kukuonesha kutakia mema, lakini ndani mwake kutafutia maovu. Yuqabiluka biwajhi Abi Bakr wa qalbi Abi Jahl, anakukabili na uso wa Abu Bakr, Sayyidina Abu Bakr, lakini na moyo wa Abu Jahl, anaficha yale uovu uliokuwa ndani yake. Inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo tutume na yeye, wache aje na sisi acheze. Baba yao anaambia ni akhafu an yakulahu dhibu, mimi namuogopea asije akaliwa na mbwa mwitu huyu. Na baba yao sio kuwaogopa mbwa mwitu, baba yao awaogopa wao hao ndugu zake, kwa sababu ajua wao ndo hawamtakii mema. Na kule alimwambia Sayyidina Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze ndugu zako ndoto loyota. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Kwa hivyo anajua kuna vitimbi hapa watakwenda kumfanyia. Ambia naogopa sijakaliwa na dhibu, lakini fil hakika anawaogopa wao, kuonesha kuwa adhiabu albasharia ni hatari kuliko dhiabu wale baria. Wale mbwa mwitu wa kawaida wanasahali kuliko mbwa mwitu wa kibinadamu. Anaficha kucha zake, lakini kuna makubwa anakwenda kuyapanga kuyafanya. Yule mshairi anasema, warai shati yahmi dhiba anha fakaifa idha ruatu laha dhiabu. Yule mchunga anayechunga mbuzi anawahifadhi wale mbuzi wasiliwe na nani? Na mbwa mwitu. Asema fakaifa idha ruatu laha dhiabu, vipi itakapokuwa wale wachunga ndo mbwa mwitu wenyewe, watakuwa katika hali gani wale mbuzi? Ikiwa Sayyiduna Yusuf atatoka, wanaosema watamhifadhi ndo mbwa mwitu wenyewe wa kibinadamu, unatarajia gani, mambo gani hapo? Baba yao nawaruhusu, nendeni naye. Wamekwenda naye, wamekwenda kulitimiza lililokuwa katika akili zao na nia zao. Wamemtupa katika nini? Katika ghayabatil jub, wamemtupa katika kisima. Lakini kama tulivyosema, hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikumwacha. Wa auhaina ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha. Mwenyezi Mungu anatuambia tukamteremshia wahi. Maulama wanasema pale pale Jibril alayhi salam akawa yuko ndani ya kile kisima, akampokea kwa mkono wake. Kwa hivyo hakupata kuumia, walillahi alhamd. Na pale pale akaambiwa latunabbi'annahum biamrihim hadha, hizi habari utakuja kuwajulisha. Wahi ukaanza pale pale mapema, akiwa ni mtoto wa miaka 10. Hifadhi ya Mwenyezi Mungu iko na yeye. Mwamtupa kwenye kisima, mnadhani mtammaliza. Mwamtupa kwenye kisima, mnadhani mnampoteza. Kumbe ndo mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnamnyanyua katika daraja. Anatolewa katika kisima, amepangiwa kwenda katika kasri. Washafanya walilofanya, wanarudi kwa baba yao. Wajau abahum ishaan yabkun.
Wanakuja kwa baba yao ishaan, usiku. Hawakuja mida ambayo kwamba kuna mwangaza, wamekuja kiza kishaingia. Maana yake nini? Baba yao sione ile body language, eh? Kwa sababu mrongo anatambulika tu kwa uslubu na kwa kutokamana na harakati za mwili wake na namna anavyozungumza. Kwa hivyo ili asitutambue baba yetu, tufanye nini? Twende isha, twende usiku kukiwa na kiza. Wakalifanya hilo. Yani maana yake mtu akitaka kukufanyia vitimbi mara nyingi huwa hana sura ya kukukabili, atakufanyia kinyume nyume, atakutumia mtu mwingine, atakutumia ma email, atakutumia ma message nyuma ya, kwa sababu hawezi kukukabili. Wajau abahum ishaan yabkun, yabkun, wanalia. Nyinyi mmemtupa wenyewe kwenye kisima kisha mnalia. Hizi zinaitwa dumuu tamasih, machozi ya mamba. Yule mamba saa nyingine utamwona anatoa chozi, mdomo uko wazi, akija ndege akisimama pap, anamla. Ndo dumuu tamasih. Unamwona ana huzuni, pengine hawezi kufanya kitu kibaya, kumbe ndo anakuotea kumaliza. Wanakuja wanajiliza kwa baba yao, wajau abahum ishaan yabkun. Nini walichokisema? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Sisi tunakwenda kufanya mashindano, Yusuf kwa sababu ni mdogo hawezi kushindana sisi wakubwa, tukamwacha pale tulipoacha vitu vyetu. La kusikitisha, faakalahu dhibu, akaliwa na mbwa mwitu, akaliwa na mbwa mwitu. Baba yao akagundua urongo hapa kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kuwa kama kweli Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, mungekuja moja kwa moja mkasema Yusuf akalahu dhibu, kwa sababu kukiwa na jambo la hatari hakuna mzunguko. Kule aliposhikwa Binyamin kwa tuhuma ya uwizi, walikuja wakamwambia inna ibnaka sarak, ndugu yako mtoto wako ameiba. Hawakusema tumekwenda tukataka kupimiwa chakula tukafanya hichi kisha akaiba, hawakuzunguka. Unamwona mtu amesimama sehemu, gari inarudi nyuma yakaribia kumgonga, kisha mwambie ndugu yangu, unajua ukisimama njiani wataka uwe makini, kisha ugeuke pande zote uangalie, angalia gari inakuja kukugonga hiyo. Utazunguka mzunguko wote huo, ama kwanza mwanzo utamwambia angalia gari inakugonga. Sayyiduna Yaqub akatambua tu urongo kwa mzunguko huu aliozunguka. Lingine lilomjulisha kuwa maneno yao ni urongo ni kwa nguo ya Sayyiduna Yusuf haikukatika. Yani ni mbwa mwitu gani huyu anamla mtoto na nguo yake inakuja nzima? Basi meno yake hayakati jamani. Huu si ni urongo tu. Lakini somo lingine kubwa tunalolipata vile vile hapa ni kuwa usimpe adui wako sababu ya kukudhoofisha. Si kila mmoja unamfungukia unamwambia chochote. Sayyiduna Yaqub alayhi salam aliwaambia wanawe, mimi naogopa asije akaliwa na mbwa mwitu. Lile alilowaambia ndo hilo hilo alokuja kulitumia, fa akalahu dhibu, akawapa sababu na akawapa hujja. Lakini mshayafanya ya kuyafanya hayo, mimi nitajipamba na subra. Fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na hapa tunapata somo vile vile kubwa kuwa mara nyingine pigo linaweza kukujia kutoka kwa yule usiyemwamini, usiyemtarajia. Mara nyingine ndugu yako anaweza kuwa sababu ya wewe kupata madhara. Mara nyingine mtoto wako anaweza kuwa sababu ya wewe kupata udhia. Mara nyingine mzazi wako, mara nyingine babako, ama mara nyingine mke wako, mume wako, yule wa karibu zaidi ambaye kwamba hutarajii kupatikana maovu kutoka kwake, ndo akawa yeye wa kwanza kukudhuru. Sayyiduna Yusuf walomfanyia vitimbi nani? Ndugu zake. Sayyiduna Yaqub alomfanyia vitimbi nani? Watoto wake. Wakamtia katika huzuni mpaka akapoteza nuru ya macho kwa kulia. Alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo somo lingine tuchukue, mara nyingine yule wa karibu zaidi anaweza kuwa sababu ya wewe kuingia katika matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza ahsanul qasas. Sayyiduna Yusuf alayhi salam, imekuja kamisi yake Na imetajwa mara tatu katika Surat Yusuf, nguo ya Sayyidina Yusuf. Mara ya kwanza katika kuliwa na mbwa mwitu, mara ya pili kule alipokuwa mke wa Azizu Misra anamtaka, ikakatika nguo yake. Mara ya tatu alipotumana nguo irudi kwa babake. Angalia, subhanallah, nguo mara ya kwanza imetumika kujulisha kuamiliwa na mbwa mwitu, ikawa ni dalili ya khiana ya ndugu zake. Mara ya pili ikatumika kama baraa kujulisha kwa Sayyiduna Yusuf ni innocent, hajamtaka mke wa Azizu Misra. Na alhamdulillah ikawa ni hujja ya kumuonesha ama kujulisha kuwa ni innocent kweli, kwa sababu imekatika nyuma, haiko katika mbele. Mara ya tatu nguo kama ile ikawa ni sababu ya babake kupata furaha, ikirudi asema inni la ajidu riha Yusufa, nasikia harufu ya Yusuf mimi. Inarudi, anaibusu, anainusa, anaiweka kwenye macho, nuru ya macho inamrudia, anapata furaha. Sayyiduna Yaqub anajua mwanangu yuko salama na nitakutana naye karibuni. Somo tunalolipata, jambo ambalo kwamba lilomliza Sayyiduna Yaqub ndo hilo hilo lilokuja kumfurahisha. Kwa hivyo mara nyingine kitu kinaweza kukuliza, lakini kitu hicho hicho baadaye kikaja kikakufurahisha. Sayyiduna Yusuf alayhi salam ametolewa katika kisima, na hapa pia tunapata somo lingine la kimaajabu katika kisa kama hichi, kuwa mara nyingine unaweza kuona kitu ni kizuri lakini natija yake ikawa mbaya, na kinyume unaweza kuona kitu ni kibaya natija yake ikawa nzuri. Sayyiduna Yusuf alipendwa na babake, natija ikawa nini? Kutupwa kwenye kisima na ndugu zake. Kutupwa kwenye kisima ni jambo zuri ama baya? Ni baya, lakini natija yake nini? Kulelewa kwenye kasri ya mfalme. Kulelewa katika kasri ya kiongozi ni jambo zuri ama baya? Zuri. Natija yake kuingizwa katika jela. Kuingizwa katika jela ni jambo baya, natija yake kuwa azizu Misra, kuwa kiongozi. Kwa hivyo usihuzunike unapokuwa uko katika hali ambayo kwamba si nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kujua amekupangia nini. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Anatolewa Sayyiduna Yusuf alayhi salam, watu wanamuuza tena kwa thamani ndogo, bithamani mbakhsi darahima maaduda. Mwenyezi Mungu atuambia kwa thamani ndogo kabisa. Maana yake ni kuwa mara nyingine utakumbana na watu ambao kwamba hawajui thamani yako, lakini wewe unaitambua thamani yako, achana nao. Anapelekwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam katika nyumba ya Azizu Misra. Azizu Misra anamwambia mke wake, akrimi mathwa, mweke vizuri huyu, mle na mweke katika hali itakuwa ni nzuri. Na ndio maana Sayyiduna Yusuf baadaye alipokuwa mke wa Azizu Misra anamtaka kimapenzi, alimwambia nini? Amwambia innahu rabbi huwa ahsana mathwaya, huyu Azizu Misra amenilea mimi. Rabbi sio Mola wangu, Rabbi yani aliyenilea. Ahsana mathwaya, mimi siwezi kukosa kukumbuka fadla. Huyu aliponileta kwako aliniambia uniweke vizuri, leo mimi nimwende kinyume, nimfanyie khiana, nifanye mapenzi na mke wake, hilo haliwezekani. Hapa tunapata somo, Mtu atakikana akumbuke fadla. Anayekufanyia wema usimgeuke wewe ukaja ukamfanyia maovu. Anayekufanyia mazuri usije ukakosa fadla ukaja ukamfanyia mabaya. Yule mmoja katika maulama Ibn al-Marzuban alitunga kitabu chake kizima akakiita Fadlul Kilabi ala kathiri mimman labisa thiyab, fadla ya mbwa kuliko wengi katika wanadamu. Asema mbwa anakumbuka fadla, mbwa anakumbuka wema. Ukimtendea wema hakufanyii maovu, lakini mwanadamu unamfanyia wema kisha yeye yeye yule ndo anayekuja kukuchimba na kukufanyia vitimbi na kukufanyia maovu. Akrimi mathwa asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Sayyiduna Musa alayhi salam anapatikana na mtihani.
Mpaka kufika kuingizwa katika jela. Akiingia katika jela, wale waliokuwa naye masahibi wake katika jela waomba, inna naraka minal muhsinin, sisi tutakuona wewe ni katika muhsinin. Hapa napo tunapata somo vile vile ni kuwa Sayyiduna Yusuf pamoja na kuwa amepewa nusu ya uzuri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna katika Surat Yusuf Mwenyezi Mungu anamsifu kwa uzuri wake, anamsifu kwa ihsani, kwa wema wake. Inna naraka minal muhsinin. Na vile vile alipokutana na ndugu zake akamwambia inna naraka minal muhsinin, mara mbili, kuonesha kuwa mtu ni tabia, sio picha ya nje. Unaweza kuwa mzuri akawa kwa mfano ni mwanamke mrembo, akawa ni mwanamume handsome, lakini tabia zake zikawa mbovu, ikawa hakuna anayetaka kuwa karibu na yeye. Lakini vile vile inna naraka minal muhsinin haikubadilika. Alipokuwa jela alikuwa ni katika muhsinin, na alipokuwa ni azizu Misra alikuwa ni katika muhsinin, kuonesha kwa mtu mwenye utu haubadiliki utu wake kwa kupata ama kwa kubadilika hali. Leo mimi hali yangu si nzuri, sina nafasi, nitafanya uzuri, lakini siku nitapata post, siku nitapata cheo, siku nitapandishwa daraja, basi nitawachimba watu niwafanyie vitimbi, nibadilishe tabia zangu. Ukifanya hivyo inamaanisha mwanzo ulikuwa umeficha kucha. Wa mahma takun min imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Kwa hivyo Sayyidina Yusuf hakubadilisha kabisa, vile vile alivyokuwa mwanzo kabla ya uongozi ndivyo alivyokuwa hata baada ya uongozi. Na ndio maana aliwaambia ndugu zake, ana Yusuf wa hadha akhi, mimi Yusuf na huu ndugu yangu. Hakuambia ana azizu Misra, mimi ni kiongozi. Haimaanishi mtu ukipata nafasi ya uongozi basi ufanye kibri, uone wale wengine hawana maana, uwe na kujichukua kwa sababu ya uongozi wako. Uongozi leo uko, kesho hauko, na ulipopapata wewe kulikuwa na mwingine kabla yako, na lau ungedumu kwake isingekufikia. Lau dama li ghairi kama wasala ilaik, lau uongozi ungedumu kwa aliokuwa kabla yako isingekufikia wewe, lakini kama ulivyoondoka kule ukaja kwako, na kwako utaondoka, utakwenda kwa wengine. Kwa hivyo huna haja kubadilisha tabia ati kwa sababu umepata uongozi. Sayyiduna Yusuf alayhi salam amepatwa na mitihani mingi, na hii ni kuonesha kama tulivyosema, inna idhama albalai ama inna idhama aljazai min idhami albala. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemtatulia mwanzo mwanzo wa mitihani, asingefika daraja ya kuwa azizu Misra, kuonesha kile ile mitihani inapoongezeka na daraja inaongezeka. Sayyidina Yusuf anakutana na ndugu zake, faarafuhu, akawajua, wahum lahu munkirun, wao wanajifanya hawamjui. Sayyidina Yusuf akatumia hila, ambia nendeni mukamlete ndugu yenu mdogo Binyamin, ambaye kwa ndugu yake kwa baba na mama, Wale ni ndugu kwa baba. Hamutapimiwa chakula hapa mpaka mwende mkamlete. Jamaa wanakwenda kwa baba yao, irsil ma'ana akhana, mtume pamoja na sisi ndugu yetu, naktal, tupate kupimiwa chakula. Ina maana kama hatukwenda naye hatutopimiwa chakula. Wanakwenda naye, kwa bahati mbaya anashikwa kwa tuhuma ya wizi. Wanarudi kwa baba yao, wanamwambia inna ibnaka sarak, mtoto wako wameiba. Somo tunalotoka nalo hapa, kuna kitu kinaitwa ukhuwatul masalih, undugu wa maslahi, na kwa khitabu inabadilika na kutofautiana kwa kutofautiana hali. Walipokuwa wana maslahi yao, wahitajia kupimiwa chakula, walikwenda kwa baba yao wakamwambia nini? Arsil maana akhana, ndugu yetu. Alikuwa ndugu yao, eh? Lakini alipotuhumiwa kwa tuhuma ya uwizi, hakumwambia akhana, alimwambia inna ibnaka, mtoto wako hatumtambui sisi. Ukhuwatul masalih na umejaa ndio uliobaki katika jamii zetu, illa man rahima rabbi. Hata ndugu kwa baba na mama wanatambuana kwa maslahi tu, mtu hana maslahi na wewe hakujui. Irsil maana akhana naktal. Wakati umeenda na masomo ni mingi bado katika Surat Yusuf, lakini tukimalizia ni kuwa baada yote wote watakuwa kufanyia vitimbi, Na vioja na vituko na kutaka kukukatisha tamaa na kukubwaga. Mwisho binadamu kama wewe hawezi kufanya kama Mwenyezi Mungu hajapitisha. Kwa hivyo usikate tamaa. Na katika Qur'ani kukata tamaa kumetajwa katika aya 13. Zaidi imetajwa katika Surat Yusuf. Walamma stayasu minhu khalasu najiya, asema la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Mara nne inatajwa kukata tamaa katika Surat Yusuf, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ewe muumini, wakufanyia watakakufanyia, lakini ujue una Allah, una Mungu muweza, anayejua, anayetambua, yuko na wewe. Usikate tamaa, atakunusuru wewe. Muhimu tegemeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Sayyidina Yusuf, wa ufawwidu amri ila Allah. Tegemeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu. Mtu amekutimba, mtu amekufanyia vituko, inshallah ni ndugu yako, inshallah ni wakaribu yako. Ya Rabbi, mimi nakuachia wewe, ufawwidu amri ila Allah. Maadamu wewe uko katika hali nzuri inayomridhisha Mwenyezi Mungu, umejipamba na takwa, wewe mwisho ndio utakayefaulu. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hakika yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na akajipamba na subra, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi ujira wa wenye kufanya wema. Wewe fanya wema, mche Mwenyezi Mungu, jipambe na tabia nzuri, mwisho wewe innal aqibata lilmuttaqin, ama wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho utakuwa ni wa wema. Wote watakaokuzunguka wakakufanyia vitimbi, vitimbi vao vitawarudia wenyewe, vitaishia kwao, wewe utabaki pale pale katika hali ambayo kwamba uko ndani yake, bali na Mwenyezi Mungu pengine akunyanyue na daraja kama alivyomnyanyua Sayyidina Yusuf alayhi salam. Haya ni baadhi ya masomo ambayo kwamba tumeyapata katika Surat Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mwanzo mwanzo, ayatun lisailin. Katika kisa hichi cha Sayyidina Yusuf kuna ayat kwa wale wenye kuuliza, na ukishaambiwa ni ayat, ina maana unahitajika uwe na tadabbur na mazingatio. Na tunapopewa visa katika Qur'ani, si kwa sababu ya kuvisoma kama story, ni kwa sababu ya kupata mazingatio ndani yake. Laqad kana fi qasasihim ibra, ibratun li ulil albab. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika visa vyao kuna mazingatio kwa wenye akili. Kwa hivyo kila mmoja akae asome visa kama hivi vilivyoko katika Qur'ani apate mazingatio, kwa sababu haya ndio mambo tunapambana nayo katika maisha. Yako katika majumba, yako katika makazi, yako katika mashule. Haya ndio mambo tupambane nayo. Namna gani wewe utapambana nayo, namna gani wewe utakabiliana nayo, upate somo kutoka kwa hawa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.